Nipende kuchukua nafasi hii mimi binafsi pamoja na baraza langu la madiwani wa jiji la Arusha na timu ya wataalamu wote ambao wako chini ya ofisi ya mkurugenzi kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuja Arusha na kuzindua jengo la hospitali ya jiji la Arusha, hospitali ya kitalii, hospitali ambayo itatoa huduma kwa watalii ambao wanakuja hapa Tanzania. Ikumbuke kwamba jiji la Arusha ni jiji la kitalii, na mwanzoni mtalii akipata tatizo lolote la kiafya huwa anachukuliwa na helikopta, anakimbizwa, anapelekwa Nairobi. Lakini sasa hivi jiji la Arusha limekuja na solution hii kwamba tumejenga hospitali ambayo mtalii ana uwezo wa kurushwa na ndege kutoka mbugani kule Serengeti, Ngorongoro, Tarangire na kokote kule, akaletwa moja kwa moja hapa kupata matibabu. Hospitali hii lengo lake pia ni kutengeneza kitu kinaitwa utalii wa kimatibabu. Zamani hizo au kabla ya wakati huu, Mtanzania akiugua, Mkenya akiugua, Mganda akiugua kwa yale magonjwa ambayo pengine hayana matibabu hapa, huwa wanakimbizwa India au Afrika ya Kusini kwenda kupata matibabu. Sasa sisi tumekuja na usuluhishi wa hili kwamba tunajenga hospitali ambayo itakuwa inaweza kutoa huduma za kimatibabu inayofanana na huduma ambazo zinatoka katika nchi kama za India na Afrika Kusini. Kwa hiyo mimi namshukuru sana rais, na nimshukuru zaidi kwa sababu alikuja rais wakati sisi tulijenga ile hospitali kwa mapato ya ndani shilingi zaidi ya bilioni 2.5, lakini rais akaja hapa akatuongezea shilingi bilioni 1 ili kwamba ujenzi uendelee na hospitali yetu ifike mahali iweze kutoa huduma kwa kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana rais katika hili na niseme ametupa moyo sana, ametupa moyo mimi pamoja na baraza la madiwani, na niseme sisi tunamuunga mkono sana rais kwa sababu kama mnakumbuka pia alisema inapokuja swala la mikopo kama hii ya Uviko 19, mikopo ya gharama nafuu, rais mwenyewe alisema hata sita kuchukua mkopo kama huo. Na mimi niseme binafsi niseme, lakini pia pamoja na baraza langu la madiwani au jiji la Arusha kwa ujumla wake kwamba tunamuunga sana rais wetu mkono kwa sababu anachokifanya ni kitu cha tija, anachokifanya ni maendeleo kwa ajili ya nchi yetu. Ukiangalia sasa hivi mji wa Arusha ni kama umezizima sana, shughuli zinaendelea kila mahali. Tukumbuke pia rais ali kwenye ile hela ya Uviko 19 alitupa shilingi bilioni 2.1 kwa ajili ya kujenga madarasa, ambako jiji la Arusha lenyewe imetenga shilingi bilioni 4.5 kutoka mapato ya ndani ambayo ni pesa za serikali kwa ajili ya kuhakikisha tatizo la madarasa linakuwa historia katika jiji letu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niseme Mungu ambariki sana.